Katika maisha ambayo tunaishi, kila mtu ndoto yake ni kuoa ama kuolewa. Lakini je, vipi kuhusiana na siku yako ya sherehe ama siku yako ya harusi? Siku ambayo imesubiriwa kwa hamu sana imeweza kuwadia, lakini ikatokea uko ukumbini na ukaweza kudhalilishwa kwa video ambayo ilikuwa ni video chafu. Na hii ilitokea Disemba ya tarehe 26 ya mwaka 2019. Bwana harusi mmoja kutokea Fujian, China aliruhusu kuchezwa kwa video chafu, yaani video ya ngono, katika ukumbi ambapo sherehe yake ya harusi ilikuwa ikiendelea, na ilikuwa ni video chafu ikimuonesha bibi harusi wake akingonoka live na mwanaume mwingine ambaye alikuwa sio yeye. By the name inaitwa Jimmy Godfrey. Msianze kutafuta connection kuitafuta video hiyo. Ilikuwa ni video chafu ya ngono ambayo bwana harusi kutokea Fujian nchini China aliamua kuiplay ukumbini ili kumdhalilisha mkewe huyo mpya siku ya ndoa yao, ambapo katika video hiyo ilimuonesha bibi harusi huyo akiwa anamsaliti kwa mwanaume mwingine. Kulikuwa na video tatu, moja iliwaonesha maharusi yao wakitembea tu njiani na video nyingine mbili zilionyesha bibi harusi akiwa na mama mkwe wake. Katika video ya kwanza, MC wa harusi hiyo alisikika akisema, sasa tunawaonesha video ya jinsi wapenzi walivyokutana, lakini badala yake ikachezwa video ya ex ya bibi harusi huyo iliyodumu kwa ndani ya dakika 5 ukumbini hapo. Unadhani sikujua, bwana harusi alizungumza wakati video inaendelea. Video hiyo ilimuonesha bibi harusi huyo akiwa anafanya ngono na mume wa wifi yake. Katika historia ya maisha yao, wawili hawa walikuwa ni wapenzi wa miaka miwili na waliamua kufunga ndoa yao Alhamisi ya Disemba 26 ya mwaka 2019 huko Fujian nchini China. Inaelezwa kuwa siku za nyuma bwana harusi alifunga kamera za ulinzi chumbani kwake, yaani CCTV camera, ili kuweza kunasa uchafu wote alikuwa akiufanya mpenzi wake huyo, na akaja kumdhalilisha siku ya ndoa yao. Ilibainika kuwa wifi yake huyo ambaye mumewe ndiye alichepuka naye, na kipindi hicho tayari alikuwa na ujauzito wa miezi 6. Bibi harusi alikiri kwamba ni kweli alifanya ngono na mume wa wifi yake, na mambo yote hayo yaliweza kutokea kutokana na ukaribu wa mwanaume huyo wakati anasuluhisha ugomvi wa wapenzi hao wawili. Video ilichezwa kwenye skrini kubwa mbele ya ukumbi uliojaa wanafamilia na marafiki waliohudhuria harusi hiyo, na video hiyo imezua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, huku watu wakisema kuwa mwanamke huyo alistahili udhalilishwaji huo na amepata alichokuwa anakitegemea ama alichokuwa anakitaka, huku wengine wakimtetea na kusema mwanaume alikosea. Baada ya video hiyo, ndoa ikafa pale pale na wakaweza kuachana. Una maoni gani? Unadhani bwana harusi alikuwa ni sahihi kuweka wazi video hiyo chafu ya mpenzi wake akiwa na mwanaume mwingine, tena siku yao ya harusi? Inaelezwa video hizo zingine mbili zilikuwa ni za kifamilia tu na zilikuwa zina urefu wa dakika 5 kwa ujumla. Video hiyo nimekuwekea chini ya linki hii, unaweza ukaitizama moja kwa moja kuona ni jinsi gani video hiyo iliweza kuwa. Shukrani sana. By the name inaitwa Jimmy Godfrey. Kila siku nitaendelea kukuletea fakti na habari mbalimbali. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kuhabarika nasi.